Zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, karibuni kwa tafakari leo ikiwa ni Jumanne tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 19 hadi 26, na somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 22 hadi 30. Tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki. Kazi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu moja. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari. Kristo anaendelea kufundisha kuhusu yeye kuwa mchungaji mwema, lakini pia kwa namna pekee anawakumbusha hawa ambao walitaka kumfahamu kwamba yeye ni nani, kwamba yeye ndiye mchungaji mwema na kwamba wale walio wake wanaisikia sauti yake. Lakini hawa Wayahudi walitamani kufahamu kwamba yeye ni nani, na wanataka waambie waziwazi, lakini yeye hayuko tayari. Anawaeleza tu vigezo vya wale ambao wanaweza kumtambua yeye. Anawaambia kwamba wale walio wake wanamfahamu na wanamtambua, kwamba wakiisikia sauti yake wanamfahamu na wanakuwa tayari kumfuata. Na hivi anatukumbusha hata sisi leo kwamba wakati mwingine tunatamani kumfahamu Kristo waziwazi na katika hali ambayo sisi kibinadamu tunatamani kuona kwamba tunataka kumgusa, tunataka kumfahamu, tunataka kumuona kwa macho yetu ya kibinadamu na tunataka ajitambulishe kwetu. Lakini yeye anaeleza wazi kwamba yule aliye wake atamfahamu tu, kwa sababu atatenda yale ambayo yeye anataka ayafanye, atakuwa tayari kusikiliza sauti yake na atafahamu kwamba huyu ni Kristo. Hata sisi tunakumbushwa kwamba wale tunaokutana nao, tunaoishi nao, hasa wale walio wanyonge, hasa wale ambao wanahitaji msaada wetu, hao ndio ambao wanasimama na wanamtambulisha Kristo kwetu. Na hivi tukisikiliza sauti za hao walio wanyonge, tunaisikiliza sauti ya Kristo. Tukiwa tayari kuwasaidia hao walio wanyonge, tunamsaidia Kristo, kwa sababu hata yeye mwenyewe sehemu nyingine katika Injili anaeleza wazi kwamba yoyote mtakaowatendea mmoja wa wadogo hawa, mnanitendea mimi. Kwa hata tukiwasikiliza wao, tukiwa tayari kuwahurumia, kuwasaidia, tunaisikiliza sauti ya Kristo na tunakuwa wafuasi wake waaminifu, kwa sababu yale tunayowatendea wale walio wadogo, wale walio wanyonge, Wale wanaokosewa haki zao, wale ambao wanashindwa kujitetea wao wenyewe, basi tunakuwa Kristo mwingine na tunaisikia sauti ya Kristo na kutenda na kusikiliza yale ambayo Kristo mwenyewe anataka tuyafanye. Tafakari hii imeletwa na Padre Florence Nyerengela kutoka Parokia Mtakatifu Andrea Ifakara, Jimbo